Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na kama mara kwa kwanza kabisa nikukumbushe usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video, utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunavyokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, hii leo nimekusogezea moja ya transfer news ambayo imemake headline sana katika sekta zima ya michezo, na swala zima ni kwamba ni likimhusisha mchezaji wa Young Africans, namzungumzia Stephane AZIZ KI ambaye amekuwa akihusishwa na kujiunga na klabu ya Simba hususani kwa hivi karibuni baada ya mwekezaji wa Simba Sport, inamaanisha kwamba Mo Dewji kumwekea ofa nono Stephane AZIZ KI, na kitu ambacho kilimpelekea akaona vyema zaidi au kupendezwa na hiyo ofa au kuona kwamba ni ofa ambayo imekuwa ni kubwa kwake ambayo inamfanya atamani kujiunga na klabu ya Simba Sport. Na ni kwamba bilionea namba moja nchini, namzungumzia Mohamed Dewji, ameituma ofa hiyo kwa mchezaji huyu ambaye ni huru Stephane AZIZ KI, ambaye amemofa kwamba mshahara kwa mwezi atakuwa anapata milioni 45 na mkataba mwaka mmoja kwenye kipengele cha kuongeza pamoja na dola 500,000, na ni kitu ambacho kilimvutia Stephane AZIZ KI. Na ni kwamba kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba Stephane AZIZ KI tayari wameshakaa mazungumzo pamoja na uongozi wa klabu ya Simba kuona namna gani kama atajiunga na klabu hiyo. Na ni kwamba kutoka vyanzo vya chini kabisa vinasema kwamba baada ya mwekezaji huyo, namzungumzia Mo Dewji ambaye amemwekea ofa kubwa sana mchezaji huyu Stephane AZIZ KI, na ni kwamba klabu ya Yanga imeshtuka dili hilo na kuona kwamba namna gani wanaweza kumbakisha mchezaji huyo aendelee kusalia katika klabu ya Young Africans na kuendelea kuitumikia, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao tegemezi katika klabu ya Young Africans, na ni kitu ambacho kwa Young Africans sidhani kama wangeweza kuona mchezaji huyo wanapolwa kiurahisi, kwa sababu Young Africans wapo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba ofa hiyo alopata Stephane AZIZ KI namna gani Young Africans kuhakikisha kwamba mchezaji huyo asiendelee kutamani ofa hiyo na kuweza kumuongezea ofa kubwa zaidi ili kuendelea kusalia katika klabu ya Young Africans, kwa sababu kama unavyojua wachezaji mara nyingi wanaofanya kazi yao ya mpira mara nyingi huwa wanaangalia kwenye potential, yani kwamba kwenye manufaa zaidi kutokana na kuona kwamba ile ni biashara. Kwa hiyo anaona sehemu ambayo atapata ofa kubwa zaidi basi ataelekea huko kutokana na kuona kwamba atafaidika zaidi na kile ambacho anakuwa anakipambania au anakifanya uwanjani. Kwa hiyo kwa Stephane AZIZ KI ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshakaa mazungumzo na uongozi wa klabu ya Simba ambao ukiongozwa na mwekezaji huyo Mo Dewji kwamba wanahitaji saini ya mchezaji huyo Stephane AZIZ KI ambaye inasemekana hivi sasa wameshamaliza mazungumzo au wameshamaliza makubaliano, na kilichosalia ni kwamba mchezaji huyo atatangazwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Simba. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe uendelee.